Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Nasibu Junior JR, mtoto wa kwake Diamond Platnumz ambaye amezaa na Tanasha Donna Oketch. Watu wanasema ukiangalia video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na watu kuhusiana na video za huyo Nasibu pamoja na Diamond Platnumz na ile familia, dogo anaonekana kama anawaogopa, yani hajawazoea, kitu ambacho watu wanasema bwana, ni vizuri sana kuwa na ukaribu na watoto zenu, kwa sababu wanavyozidi kukua, mtoto anakuwa tu anajua upande mmoja, alafu mwisho wa siku mshua unakuja hata mtoto anakuaibisha na kukataa mbele za watu, ni kwa sababu hajakuzoea. Unaona bwana, kwa sababu hajakuzoea, kitu ambacho watu wanasema bwana, wa baba inabidi wajirekebishe, wazazi wanabidi wajirekebishe, wawe karibu na watoto wao kabla umri haujaenda, au sio? Kuna video hapa mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa, nadhani tuziangalie hapo uweze kuona jinsi ambavyo huyo Nasibu hana chemistry kabisa ile na wazazi wake upande wa baba. Unaona bana, akiwemo baba mwenyewe, Nasibu anaona kama hawaelewi elewi, bibi ndo siseme kabisa, mtoto anamuona ni kama vile, au sio? Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema anaona sura ya Mama Dangote anaiogopa. Mwingine akaja akasema nimecheka kama mazuri, sasa kwamba du, imekaa kinafiki tatizo. Eti sura ya Mama Dangote imekaa kinafiki tatizo. Mwingine pia akaja akasema kwamba NJ anashangaa, hivi hawa watu ni wa wapi vile, mbona mimi siwafahamu? Alafu leave my hair alone mama, kwamba only mama has the light to hold my head. So hii hapa ana kama anamuongelea NJ kwamba hebu wacha nywele zangu bwana, mama tu ndo ana right au ana haki ya kushika kichwa changu. Yakaja akasema kwamba du, kwa sasa kwamba uone hilo jicho alilorusha kwa bibi yake baada ya kumshika nywele zake. Yakaja akasema nimeona shoga yangu. Yakaja akasema hujakosea kiukweli, kwa sasa kwamba basi sawa, anyway vyema tu. Mwingine akaja akasema kwamba anashangaa bibi yake kavaa miwani. Akaja akasema kacheka kweli kweli, akamwambia kwani uongo, mtoto anashangaa kweli mpaka anaogopa. Kwa sababu kwamba mtoto anaogopa kama vile kaona wanyonya damu vile. Yakaja akasema du, maana sasa hivi kawa mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba sura za kinafiki anaona bibi yake anamuona kama anapaa. Mwingine akaja akasema kwamba Mama Dangote anamtisha mtoto kaa. Kwa sababu kwamba bibi tatizo sura yake hadi mtoto anaogopa, alishazoea kwa mama yake na bibi wa mama yake, anajiuliza hawa wanafiki tena wametokea wapi? By the way, hawa itakuwa pia ni wale wasiowapenda familia ya Mama Dangote, kwa sababu vitu ambavyo wanaviandika ni hatari. Ya mwingine akaja akasema kwamba huyu mama ana hayo kwamba huyu mama ana haya, anaona haya anavyomkagua huyo mtoto, atasema au utasema yupo gengeni. Ningekuwa mimi ningemtimua. Sijali ana pesa au vipi. Ona mtoto alivyompeleka huyo simba mijicho. Usijua maandika sijui kabila gani hiki. Mwingine akaja akasema kwamba wanaona hawajaongelewa muda sasa, wameamua kwenda kumchukua mtoto ili tuwaongelee. Anasema mama anavyomkagua huyo mjukuu utasema nazi au nyanya.
Mama anadharau sana huyu. Yakaja akasema kwamba no worry NJ, you will soon know papa and his family very well, kwa emoji ya love. Yakaja akasema Diamond Platnumz akikata nywele anapendeza sana kuliko akiweka hiyo hiyo minyororo yake kichwani. Yakaja akasema kabisa, yani hata nuru inarudi usoni na anaonekana ana afya. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ni Mondi mtupu aisee. Kwa sababu kwamba it's so nice to see the mother has allowed his child to get know his family. I love this for them. Mwingine pia akaja akasema kwamba Nasibu Jeyara hujakosea. Kwa sababu kwamba jamani, mtoto wa Mondi mtupu yani. Mtoto ni Mondi mtupu yani. Jamani mtoto hawajui lakini wazazi wake. Kwa sababu kwamba sema huyu mtoto kafanana na Simba au sijui kufananisha. Mwingine akaja akasema huyu mama si mzuri vile anamkagua mtoto, roho yangu is guessing something. Yakaja akasema huyu mtoto anajionea mizengwe tu. Yakaja akasema wanaume, ufike wakati mkae na familia zenu, mlee watoto na wake zenu. Ona mtoto anavyowashangaa, anaona katekwa na Alishababu tu, hapo hana hata furaha kabisa. Yakaja akasema kwamba si unafiki unamsumbua, kwa sababu kwamba yani wote tupa kule, mwisho wa yote sio taifa wala nani, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema watoto wa kizungu wana sehemu zao, wanachezea na kufurahia. Hapo Junior anashangaa tu, haelewi yuko wapi. Hakuna mtoto haya bwana, kwamba hakuna watoto wenzake wa kucheza naye. Okay. Yakaja akasema Hamisa akiona roho inamuuma kweli, ila Hamisa ni Mswahili. Anasema kwamba hivi asingemtukanaga Mama Dangote eti walitaka afue vyupi vyao, si leo hii angelipata baraka za wazazi. Anasema kwamba aliwachambaga kweli jamani. Mwingine pia akaja akasema hongera yao kwa kuwa pamoja kama familia. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawa hawajaachana bali walipumzishana tu ka wabongo.